Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli ya Mlinzi Ukutani, karibu kwenye kipindi cha leo, mada mtambuka juu ya ponografia, jangili mwenye barakoa. Na kwa mada ya leo utakuwa nami mwinjilisti Yusto Kisoma pamoja na Samuel Muhololo. Karibu mwinjilisti kwa ajili ya mada ya leo.
Asante. Asante sana. Leo kama ambavyo tumeambiwa, mpendwa mtazamaji, tutakuwa na mada ambayo tutaiweka katika section tofauti tofauti, mada ambayo inasema ponografia, jangili mwenye barakoa. Kwa hiyo hii ndio tutakayokuwa nayo, na kabla tujaanza tuombe. Mungu wetu mtakatifu, asante kwa sababu ya nafasi hii. Tunaomba somo la leo likawa ni uponyaji wa watu wengi sana ambao wametamani kupata nafasi ya kutoka, lakini shetani amewang'ang'ania. Naomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Ndugu mwinjilisti Samuel Muhololo, mada hii ni muhimu sana kwa nyakati hizi, mada mtambuka kwa nyakati hizi, hasa wakati huu wa teknolojia.
Naam. Sana, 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 sana.
Kwa nini ponografia ni jangili mwenye barakoa na sio yule anayejiweka wazi?
Ya watu wengi sana, mpendwa mtazamaji, hata wewe ni shahidi kwamba katika uraibu ambao haujapigiwa kelele vya kutosha ni uraibu huu wa ponografia. Tumesikia uraibu wa madawa ya kulevya, mpaka viongozi mbalimbali wa nchi wanaipigania hii, wanatunga sheria ngumu, lakini hili halijaongelewa kiasi cha kutosha, na kwa hivyo pia halionyeshi kama lina matokeo makubwa sana. Hata matokeo mengine ambayo yanatokana na mada hii ama janga hili kubwa, watu hudhani ya kwamba matokeo haya yamesababishwa na kitu kingine tofauti. Ndio maana somo hili nimelipatia kichwa kinachosema kwamba ni jangili ambaye ana barakoa, kwa maana ya kwamba haonekani jinsi alivyo, lakini matokeo yake ni ya kutisha sana.
Asante. Na mtazamaji wa channel ya Mlinzi Ukutani yuko tayari kwa ajili ya kusikiliza mada hii mtambuka muhimu sana.
Naam.
Kwa nini mada hii iwe ya msingi tunapokwenda kuanza mjadala wetu?
Mada yetu ni ya msingi sana kwa sababu ponografia, mpendwa mtazamaji, ni moja ya maneno ambayo yanatafutwa sana kwenye mitandao. Imeenea sana katika ulimwengu wa leo na huchochea tamaa, huchochea uzinzi, ubakaji na ulawiti. Changamoto kubwa inayoendelea katika ulimwengu wa leo wa ukosefu wa maadili uliopita kiasi, watu hawafikiri ya kwamba sababu ni ponografia, ila hufikiria kwamba sababu ni vitu vingine. Lakini tutaenda kuona jinsi ambavyo ponografia inaingia katika engo zote hizi za tamaa, uzinzi, ubakaji na ulawiti. Adui amechukua moja ya zawadi za pekee sana ambazo Mungu ametupatia, zawadi ya ngono ameichukua na kuipotosha. Na hivyo hii inaifanya kuwa mada ya msingi zaidi, kwa sababu kadri teknolojia inavyokuwa na kuturahisishia utendaji wa kazi, inakuja pia na gharama zake. Kulingana na shirika la Fight the New Drug la nchini Marekani, tovuti za ponografia hutafutwa kwa wingi kuliko ukijumlisha Twitter, Instagram, Netflix, Pinterest na LinkedIn zote kwa pamoja. Yaani ukichukua hii mitandao yote kwa jinsi inavyotafutwa, tovuti za pornography zinatafutwa kwa wingi zaidi kuliko jumla ya mitandao mingine yote ambayo inatafutwa na watu mbalimbali ulimwenguni. Kwa hiyo inakuwa ni mada ya muhimu sana kwa sababu pia mojawapo ya tovuti maarufu za ponografia ilidai kuwa watu bilioni 39 walitembelea mwaka 2019. Watu bilioni 39, mpendwa mtazamaji. Na unaweza kujiuliza watu bilioni 39 kivipi wakati dunia nzima ina watu tu bilioni 7? Hii ni frequency, ni mara nyingi ambazo watu wametafuta. Mtu mmoja karibu kila siku anaitafuta zaidi ya mara 100, anaenda kutafuta vitu vinavyohusu ponografia. Hii ni sawa na awamu milioni 115 kwa siku au karibu milioni 5 kwa saa na 80,000 kwa dakika. Wote hawa hutoka katika tovuti moja tu ambayo inaeleza jinsi ambavyo takwimu hizi zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao kuliko sehemu zingine zozote. Kwa nini mada hii bado iendelee kuwa ya msingi? Ni kwa sababu sekta ya ponografia inaendelea kuwa biashara inayozidi kupanuka ya mabilioni ya dola na kufika kote ulimwenguni. Tasnia hii inazalisha wastani wa dola bilioni 100 ulimwenguni kwa mwaka. Mpendwa mtazamaji, unaweza usielewe kwamba dola bilioni 100 ni kiasi gani. Ninaweza nikakurahisishia kwamba Ni zaidi ya trilioni 234 za Kitanzania. Na hii ili uweze kuelewa, pengine unaweza nikakuwekea katika lugha rahisi ya kwamba ni wastani wa miaka 5 wa bajeti ya Tanzania ya miaka angalau 5. Bajeti ya miaka 5 ya serikali ya Tanzania yote hii unaweza ukasema kwamba ndicho kiasi ambacho hii biashara ya pornografia inaingiza. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba hiki ni kiasi kikubwa sana ambacho cha fedha ambacho pornografia hii ni biashara kubwa sana ambayo inazidi kukua katika ulimwengu. Makampuni mengi sana ya pornografia hutumia mbinu ya maudhui ya bure katika mitandao ya kijamii. Na wewe ni rafiki yangu mpendwa mtazamaji, ni shahidi kwamba wakati fulani unaweza ukawa unafungua tu unaangalia kitu kingine, mara kikapita kitu kikapop tu kinachoonyesha picha hizi hizi za pornografia. Kwa hiyo ndio maana inaifanya kuwa mada ya msingi sana. Tovuti za moja ya takwimu ya tovuti ya Blazing Grace inasema kwamba katika nchi ya Marekani pekee, mpendwa mtazamaji, hii ni nchi ya Marekani pekee, 68% ya waumini wa madhehebu hutazama video za ngono. 50% ya wachungaji hutazama video za ngono. 50% ya wachungaji Marekani kutoka katika madhehebu tofauti tofauti. Vijana wadogo kati ya miaka 18 mpaka 24 wanatazama video hizo. Marekani inaongoza kwa kuzalisha na kusambaza video hizi. 60% ya tovuti zote zinazorusha video hizi ni za Marekani. Hii ni tafiti ya Blazing Grace. 94% ya watu wenye umri kuanzia miaka 14 wako kwenye mazingira ya kutazama video hizi. 50% ya talaka zote Marekani, na hili ni la muhimu zaidi ambalo mpendwa mtazamaji tutalipa pia nafasi tulijadili hili. 50% ya talaka zote nchini Marekani zinasababishwa na mzozo wa kutazama video hizi za ponografia. Lakini pia nchini Uingereza napo kuna takwimu tu za kutisha. Zaidi ya 75% ya waumini wa madhehebu mbalimbali wanatazama video hizo. 41% ya waumini wanakiri kwamba wameathiriwa na video hizi. 30% ya viongozi wa makanisa wanatazama video hizi. 10% ya waumini wamelipia ili kutazama video hizi katika nchi ya Uingereza. Hizi ni takwimu za nchi ya Uingereza. 90% ya waumini wanaamini kwamba makanisa yao hayana mpango wowote wa kuwasaidia kujinasua katika janga hili. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, na wewe muuliza swali, unajua kwamba sasa ndiyo maana inakuwa ni mada muhimu. Pornografia kwa muda mrefu imekuwa kipengele cha uharibifu katika jamii yetu, lakini tangu mlipuko wa mtandao imeongezeka kwa kiwango ambacho hakuna mtu angeweza kufikiria. Unajua hata wewe Bwana Yusto kwamba katika kipindi cha nyuma hakukuwa na mitandao kama sasa.
Ndio.
Kompyuta kama hizi sehemu nyingi hazikuwepo. Simu hizi, simu janja, smartphone pia hazikuwepo.
Hazikuwepo.
Leo watu hawalazimiki tena kwenda kwenye mabanda ya sinema au kwenye maduka ya kuuza DVD ili kuweza kuona picha na video hizi. Sasa kuna zaidi ya tovuti milioni 420 mtandaoni zenye maudhui haya. Milioni 420 ziko katika mitandao huko zenye maudhui haya ya pornografia.
Ndio.
Hii haimfanyi mtu tena kuonekana mbele ya wengine kwamba ni mfuatiliaji wa video hizi, kwa sababu hata akiwa peke yake tu mahali fulani amejificha, anaweza akaangalia.
Yuko chumbani.
Kwa hiyo inakuwa ni mada muhimu sana. Tafiti zinaendelea kuonesha kwamba kila sekunde moja $3,000 zinatumika kutazama pornografia. Yaani watu wanalipia mahali fulani, kulipia bando, kununua baadhi ya picha na nini. Kila sekunde moja kuna watumiaji 28,000 kwenye mitandao wanaotazama pornografia kila sekunde. Kila baada ya dakika 39 kuna video mpya ya pornografia inaandaliwa nchini Marekani. Kwa hiyo kwa siku unaweza kuona Marekani peke yao wanazalisha video nyingi sana na zote zinarushwa katika mitandao. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu zaidi ambalo mpendwa, ni swali muhimu sana Bwana Yusto hili ya kwamba kwa nini iwe ni muhimu. Asante.
Janga ni kubwa sana kwa mujibu wa takwimu na hali inayoonekana kwenye jamii yetu.
Janga ni kubwa kabisa.
Ponografia ni nini hasa?
Pornografia, mpendwa mtazamaji, hata wewe linaweza kuwa ni swali lako. Kulingana na Wendy pamoja na Larry Matz, wao walitafsiri kwamba ni kuandika au kufuatilia picha, video au makala za ngono. Yaani kupenda kuandika kuhusu ngono, kufuatilia picha na video, hicho kitendo au hiyo tabia au hiyo hali ni pornografia. Lakini Rory C. Reid na Dan Grari wao wanasema kwamba hili neno pornografia kama matumizi ya vitu vinavyojenga tabia za kingono. Yaani matumizi ya vile vyote ambavyo hujenga tabia za kingono ndiyo ponografia. Wakaendelea kwamba ponografia sio tu zana zinazopelekea tabia za kingono, bali pia ni ule uhusiano ambao mtu anaukuza. Ile hali ya addiction sasa tunayoongelea hapo mbele tutaiongelea, hali ya kutamani kila wakati kila wakati kufuatilia, hiyo hali nzima pia inapelekea kuitwa ponografia. Asante. Lakini naweza pia nikaongezea kitu fulani hapa kwa sababu ili mtazamaji aweze pia kuelewa zaidi.
Ndio.
Daniel Henderson pia katika kitabu chake cha Think Before You Look, yeye anasema kwamba ponografia ni silaha namba moja inayotumiwa na magaidi wa kiroho na kijamii dhidi ya maadili katika taifa. Wende na Laimatsi pia wanaelezea ponografia kama aina ya ukandamizaji wa kijinsia ambao unapora haki za mtu, unapora uelewa halisi wa mtu na kumpeleka katika uelewa wa kufikirika.
Mwinjilisti Samuel Muhololo, kwa nini watu wanapenda sana kutazama na kuandika juu ya ponografia?
Naam. Ya, watu wanapenda kutazama ponografia, ziko sababu nyingi, na hapo mbele tutaona baadhi ya shuhuda ambazo zitamshangaza mpendwa mtazamaji, na hata yeye pia kwa wakati fulani anaweza kawa ni sehemu pia ya shuhuda hizi kwa mazingira tofauti. Kwa nini watu wanatazama ponografia? Ziko sababu kadhaa ambazo zinawapelekea watu kutazama ponografia. Sababu ya kwanza ni udadisi. Katika umri wa miaka 10 mpaka 15 hapo kipindi cha udadisi mpaka 16, vijana wa kiume na wa kike, wa kiume wanapobarehe, wa kike wanapovunja ungo. Katika kipindi kama hicho wanapenda kudadisi na kuona jinsi mambo yalivyo. Wengine hupenda kuburudika, yani anapotazama anaona kama inampa excitement na kujisikia kama anajihisi fahari, humpelekea pia mtu kupenda kutazama ponografia. Wengine ni kwa bahati mbaya tu, hakukusudia, lakini katika mazingira fulani kwa bahati mbaya tutaona hizo shuhuda, anajikuta tayari ni mhanga au anapenda kutazama ponografia. Lakini wengine ni upweke. Mtu anajikuta katika hali ya upweke, anaona kama hakuna mtu anayemjali, hakuna mtu anayeona umuhimu wake, na hivyo ili kuondoa ule upweke, kuziba lile gepo la upweke, anajiingiza katika utazamaji wa picha hizi za ponografia. Wengine ni makundirika, wawili watatu hapo katika kikundi, anaona wenzake wanatazama na yeye anasema mimi nisipotazama nitaonekana mshamba au vyovyote, na hivyo ule msukumo wa rika unampelekea katika kutazama ponografia. Msisimko wa mwili pia, katika kusisimka naona ili aweze kukidhi kile kiwango cha msisimko anatazama ponografia. Lakini pia kukaa bila kazi, mtu anayekaa bila kazi, shetani anampa kazi ambayo hiyo kazi moja kwa moja lazima iwe na matunda kwa shetani. Kwa hiyo anampeleka katika dimbwi hili la ponografia mtu anapokuwa amekaa bila kazi. Lakini pia maongezi marefu ya usiku, wa msichana na mvulana wanapokuwa katika maongezi marefu ya usiku, aidha ni wachumba, wapenzi, vyovyote vile, wanapokuwa na maongezi ya usiku, maongezi yale huenda na kuishia katika kujikidhi. Na kwa sababu wanaongea wakiwa mbali na wanavyoviongea vingi havina utukufu kwa Mungu, ili kuweza kukamilisha kile kiwango ambacho wanatamani kukifikia, basi hujikuta wanatazama ponografia. Na mjumbe wa Mungu ameeleza, Ellen White ameandika katika kitabu cha Adventist Home ukurasa wa 56, anaandika kuhusu kuongea usiku wa manane kwa wachumba, wapenzi, vyovyote vile. Masaa ya usiku wa manane katika zama hizi za upotofu mara nyingi husababisha uharibifu wa pande zote mbili zinazohusika. Shetani hufurahi na Mungu huvunjiwa heshima pale wanaume na wanawake wanapojivunjia heshima. Jina zuri la heshima linatolewa dhabihu chini ya mhemko huu, na ndoa ya watu kama hao haiwezi kufungwa chini ya kibali cha Mungu. Hili jambo ni zito zaidi, ni zito zaidi. Wameoana kwa sababu shauku iliwasukuma, na ashiki za uchumba zinapoisha ndipo wanapoanza kutambua walichokuwa wanafanya. Kwa hivyo mjumbe wa Mungu pia ameliweka vizuri. Ponografia huahidi utimilifu wa kilele cha furaha cha ngono, lakini kwa kweli huondoa uwezo wa kufurahia kitu halisi. Kwa hizo ni baadhi ya sababu ambazo zinawafanya watu watazame ponografia.
Na baada ya kusikiliza vitu ambavyo vinasababisha hiyo na vinavutia na mambo yanayo jamii ambayo inaweza kukumbwa na shida hiyo, ninaona kwamba kumbe jamii kubwa ina changamoto hiyo. Na maongezi haya yanaweza siwe ya usiku tu, hata mchana.
Yeah.
Watu ambao hawana kazi wanakaa kuongea mambo haya na mwisho wanakuwa wahanga wa ponografia.
Yeah.
Asante sana.
Je, ziko shuhuda ambazo mwinjilisti umekutana nazo za watu ambao wamekuwa wahanga wa ponografia?
Ya kusema ukweli, uraibu huu tofauti na uraibu mwingine wa pombe, uraibu wa mpira, wa simu, uraibu wa vitu vingi. Watu wana uraibu wa vitu vingi, watu mpaka wana uraibu wa chakula, aina fulani ya chakula.
Mpira.
Mtu ni rahisi kuongelea uraibu mwingine, lakini si rahisi sana kuongelea uraibu wa ponografia kwa sababu ni jambo la aibu. Tutaona pale mbele jinsi kwa nini watu hawapendi kuyaongelea mambo haya. Lakini nina marafiki ambao wao wenyewe walisema ni vizuri tutoe huu uzoefu, si kwa kujitaja majina, lakini angalau mazingira yaliyotukuta tukajikuta katika hali hii, watu wengine wanaweza kujifunza kitu fulani. Kwa hiyo nina shuhuda kadhaa hapa ambazo nitapenda nimsomee mpendwa mtazamaji azisikilize na aone uzoefu ambao wengine wameupitia, na huenda na wewe unayenitazama mpendwa mtazamaji ukawa ni mhanga kwa namna fulani. Usisite. Pale mbele katika masomo haya tunayo dawa, na dawa hii sio ya kuuza dukani kwamba ni vidonge, lakini tunazo njia ambazo tutaziweka pale zinazokuweza kukusaidia kutoka mahali ulipo kwenda mahali pengine. Ushuhuda wa kwanza anasema, nilizaliwa katika mazingira ya kijijini yasiyo na runinga wala simu. Mpaka kufikia miaka 18 sikuwa nimejua chochote kuhusu mambo ya video. Na unajua miaka 18 ni sawa kwa kijijini, ni sawa.
Ni sawa.
Mimi mwenyewe nakumbuka nimeanza kuangalia video kwenye television katika chama cha msingi cha Kahawa. Nakumbuka nilikuwa darasa la 5. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Anasema, lakini siku moja nikiwa kidato cha 5, mimi na rafiki yangu tuliingia kwenye chumba cha kompyuta za shule. Sikuwa najua chochote kuhusu kompyuta, lakini rafiki yangu alikuwa na uzoefu kiasi. Alianza kubonyeza bonyeza na ghafla nikaona picha ya binti ambaye hajavaa kitu chochote. Nikaogopa sana, nikakimbia nje. Unajua mara ya kwanza unapokutana na tatizo, hasa dhambi, unaogopa, unakimbia. Na kweli alikimbia. Anasema siku ya pili hakutaka kurudi kabisa. Lakini yule rafiki yake anasema alinisihi sana, na mimi kwa kuogopa kuitwa mshamba nilijilazimisha kuingia humo ndani. Naweza kusema kwamba kuanzia wakati huo kila kitu kilibadilika. Leo mimi ni mwathirika mkubwa sana wa picha za ngono. Anasema anaendelea na therapy na maombi, lakini angalau nina nafuu kidogo. Kwa hiyo huyu ni mhanga wa kwanza ambaye yeye alianza kutazama picha hizi akiwa kidato cha 5, na kuanzia wakati huo historia yake ilibadilika kabisa. Shuleni, alikuwa shuleni. Kwa hiyo shule ni miongoni mwa vyanzo ambavyo watu wengi wameanza kuangalizia pornografia.
Na rafiki yake ndiye aliyemwonyesha hiyo.
Na rafiki yake, kikundi cha marafiki, makundirika yanapelekea pia mtu kuangalia pornografia kama tulivyoona pale mwanzoni. Shuhuda wa pili anasema, nilianza kuangalia picha na video mbaya nikiwa na miaka 16 nilipoenda mjini kwa kaka yangu. Huyu anasema alienda mjini, kwa hiyo huenda alitokea kijijini. Pale nilikuta wana televisheni na mikanda mingi ya DVD. Siku moja nikiwa nimebaki peke yangu nyumbani, nilifungua kabati ambalo lilikuwa na vitabu na mikanda mingi. Kwa bahati mbaya, DVD moja ikaanguka chini. Nilipoiokota nikashangaa kuona ilivyo. Nikajaribu kuiweka kwenye deki, nilishituka kuona yaliyokuwa yakifanyika mle. Nikaiondoa haraka. Lakini siku chache baadaye nikaiweka tena na tena, na mpaka sasa nimekuwa sugu katika video za aina hii. Anasema nashukuru kwamba nilikutana na wainjilisti ambao wameendelea kuniombea, kwa kweli naendelea kuacha kidogo kidogo. Na Mungu awabariki sana wainjilisti, wachungaji, wahubiri mahali mahali ambao mmeendelea kuleta suluhisho, kuwatia watu moyo, kuwaombea na kuwaonesha mlango wa kutokea kutoka katika dimbwi hili kubwa ambalo limemeza rika zote za wanadamu katika ulimwengu wa leo. Lakini ushuhuda mwingine pia watatu anasema, nina umri wa miaka 23, kijana mdogo huyu. Nilianza kuangalia picha za uchi nikiwa na miaka 13. Kwa hiyo huyu ana uzoefu wa miaka 10.
Miaka 10.
Wakati kaka yangu alipokuwa akifanya kazi kwenye kampuni fulani ambayo ilimpatia kompyuta kwa ajili ya kazi zake. Alikuwa anaenda kucheza magemu ambayo kila akishinda pembeni kwenye kompyuta kulikuwa na msichana ambaye alikuwa anavua nguo kidogo kidogo, akishinda anavua nguo kidogo kidogo. Mwanzoni sikujua kama hilo ni tatizo, lakini kadri muda ulivyoenda limekuwa tatizo kubwa sana kwangu, kiasi kwamba haiwezi kupita siku bila kuangalia na kufanya masturbation. Na hili swala la kujichua tutaliongelea pia. Anasema bado napambana kujinasua, lakini kusema ukweli sijafanikiwa. Kwa hivyo na huyu bado anapambana katika janga hili la pornografia. Mwingine anasema Mpendwa mtazamaji, naamini kwamba kuna baadhi ya uzoefu ambao utajikuta hata wewe aidha ni muhanga au unamjua rafiki yako ambaye ni muhanga. Huyu wanne anasema, nakumbuka nilikuwa chuo kikuu ambapo kwa mara ya kwanza niliona video za namna hii. Huyu katika maisha yake yote ya shule, shule ya msingi, sekondari, advance, hakuwahi kabisa kuona. Alipofika chuo kikuu, mazingira ya pili tuliona ya kwanza ni shule, sasa chuo kikuu. Anasema kwenye chumba chake ambacho alikuwa analala walikuwa watu watano. Wawili kati yao walikuwa miaka ya mbele, lakini anasema sisi watatu ndio tulikuwa tumeenda mwaka wa kwanza. Wao walikuwa na smartphone na walipenda kuweka video hizo kwa sauti. Mwanzoni nilikasirika sana kwa sababu nililelewa katika mazingira ya kidini. Anasema alilelewa katika maadili ya kidini. Lakini polepole bila kujitambua nilianza kuwa mlevi wa video hizo, na mpaka leo ninatumia muda wangu mwingi, na kwa kweli ni kama shimo ambalo nimehangaika kutoka kwa muda mrefu bila mafanikio. Huyu amehangaika, ameanzia chuo kikuu na sasa katika vile vyumba rafiki zake wanaangalia, na yeye akajikuta amedumbukia humo, na leo shimo hili limekuwa refu kwake.
Tatizo ni kubwa, tatizo ni kubwa sana.
Shuhuda, tatizo ni kubwa, tatizo ni kubwa. Shuhuda zinaendelea. Mwingine anasema, mimi nikiulizwa kwamba ilitokeaje nikawa muhanga wa picha hizi sikumbuki kabisa, lakini mazingira yangu ya miaka ya kubalehe ndiyo yalinifanya pengine kuwa hivi nilivyo leo. Nilikuwa nimezungukwa na mabinti wenzangu. Huyu ni binti, hao wengine waliopita walikuwa wa kiume, huyu ni binti. Anasema wengine wanadhani kwamba mabinti pia sio wahanga wa ponografia. Si kweli. Dhambi haichagui jinsia. Mtu yeyote anaweza kuingia katika dhambi hii ya ponografia. Nilikuwa nimezungukwa na mabinti wenzangu ambao hawakujali kabisa mambo ya dini. Walikuwa na smartphone na waliwapigia wapenzi wao simu wakiwa kitandani. Inawezekana hatua kwa hatua na mimi hali hii ilinivuta na kujikuta nimekuwa mraibu mpaka leo. Kwa hiyo huyu naye ameingia katika tatizo hili kwa sababu ya marafiki zake.
Marafiki zake
Kwa sababu ya marafiki zake. Shuhuda mwingine anasema, nilinusurika kuwa mraibu wa video hizi pale nilipoanza kwenda kwenye mabanda ya sinema. Mabanda ya sinema.
ya sinema.
Kuna mabanda ya sinema kipindi fulani yalikuwa yanaonyeshwa usiku. Watu walikuwa wanaingia mle usiku, hiyo mikanda inawekwa.
Vibanda umiza.
Vibanda umiza. Kipindi hicho sio kama vilikuwa pia ni vibanda umiza, lakini vilikuwa pia vinaumiza, vinaumiza akili, saikolojia, kila kitu vinaumiza na vinaleta hatari ambayo ni ngumu sana kufanya marekebisho baadaye. Kipindi hicho nilikuwa sekondari, anasema, na kwa sababu ya makundi sikuweza kuwa nabaki peke yangu nyumbani. Tukaanza kuwa tunaenda kwenye internet cafe kulipia ili kuangalia video hizo tukiwa tumeweka earphone ili wengine wasisikie. Tukiongelea sasa hivi internet cafe wengine wanaweza wasielewe, lakini kulikuwa na maeneo maalum ya watu unaenda unalipia nusu saa, saa moja kwa ajili ya kuangalia vitu mtandaoni. Lakini wakati wote huo bado nilikuwa mwoga sana na nilikuwa na hofu ambayo ilinifanya nijisikie hatia moyoni. Anasema niliomba sana. Wakati fulani hamu inakata, halafu baada ya siku tatu inarudia tena, naangalia. Anasema nimeendelea hivyo mpaka chuoni, kwa sababu rafiki yangu aliyeniuzia laptop alikuwa nazo nyingi sana. Nikawa naangalia nikiwa peke yangu, lakini pambano lilikuwa kubwa sana. Nilifunga na kuomba. Ahueni ikaanza kupatikana, na wakati mwingine nikawa nakaa mpaka miezi miwili bila kutazama. Huyu anasema namshukuru sana Mungu, baadaye niliacha na mpaka leo najisikia huru kabisa, sina tena hamu ya kutazama picha hizi.
Amina, Mungu atukuzwe.
Huyu Mungu amesha mkomboa.
Amina.
Shuhuda mwingine anasema nilichukia uasherati, sikupenda kabisa kufanya mapenzi kabla ya ndoa. Kwa hiyo njia pekee ambayo niliona ni salama kwangu ilikuwa kujichua. Kwa hiyo nilianza kuangalia picha na video hizo kama njia ya kujitosheleza kingono, na ilionekana kuwa ni ngono salama kabisa, kwa sababu siwezi kupata magonjwa ya zinaa kama kaswende, kisonono na ukimwi. Kwa hiyo niliona hiyo ni namna salama ya kujitosheleza. Lakini kumbe baadaye hali hiyo ilinifanya kuwa mraibu. Hata baada ya kuoa tatizo liliendelea. Ana mke, tatizo bado linaendelea.
Endelea.
Anasema haijawa rahisi kwangu kwa kweli, naendelea kupambana na watumishi wa Mungu wananiombea, naona dalili za kufanikiwa kujinasua. Mungu ni mwema, ameendelea kunipigania licha ya ujinga ambao nilikuwa nao. Kwa hiyo huyu naye wainjilisti, watu mbalimbali wanaendelea kumtia moyo, na Bwana aendelee kuwabariki huko mlipo, msichoke wala msife moyo. Kuna matumaini kando ya changamoto hii kubwa ambayo imeukabili ulimwengu. Ushuhuda wa 8 anasema sikuanza kutazama video moja kwa moja, ila nilianza kwanza kwa kuvutiwa na picha, filamu za maigizo kwenye video, kwenye vile vipengele vinavyoonyesha maudhui ya mapenzi katika wakiwa kitandani, bichi, wanakumbatiana, wanabebana na kadhalika.
Huyu alianza filamu za maigizo ambazo zinaonekana kama vile ambazo zinaonekana kama zinaonekana kama ziko vizuri kabisa, hazina shida, ziko sawa.
Ambavyo kwa sasa vinaonekana vitu vya kawaida na sheria za nchi pia zinaruhusu.
Anasema nikawa mfuatiliaji mkubwa wa filamu hizo na matangazo ya televisheni yanayowaonesha wanawake wakiwa nusu uchi. Baada ya hapo nikatamani kwenda mbali zaidi na kuanza kutafuta video za ponografia, kwa sababu kadri nilivyotazama ndivyo shauku ya kuona zaidi ilivyozidi. Na hivyo hiyo ndiyo siri iliyoko katika ponografia. Unapoangalia kwa mara ya kwanza na kupeleka kutazama zaidi, zaidi na zaidi na zaidi, unajikuta upo katika shimo ambalo huwezi kutoka tena. Anasema mpaka leo nimetazama video zisizo na idadi. Lakini namshukuru Mungu nimeanza kufanya mazoezi ya kupunguza kutazama video hizo na matokeo naanza kuyaona, na Mungu atamsaidia, atakaa sawa. Neema ya Mungu inatosha.
Amina. Amina.
Na unaweza ukaona kwenye matangazo mengi, haya matangazo mengi ya televisheni mengi yanawaonesha akina dada wamevaa nusu uchi.
Ni biashara,
Hata kama ni tangazo la kiberiti, hata kama ni tangazo la meza, kuna binti pale amevaa nusu uchi. Lengo la shetani ambalo liko kwenye barakoa, kama somo inavyosema, hii ponografia ni jangili ambayo yeye yuko ndani ya barakoa. Watu hawaoni tatizo lenyewe, ila wanaona kitu kingine ambacho sio tatizo hasa. Na watu wengi wanaopigania kuhusu vitu vingi, shetani amewafunika wasione tatizo halisi, ila waone kitu kingine ambacho sio, na wahangaike na hicho kitu. Wakati wakihangaika na ambacho sio, kile chenyewe ambacho ndicho kinazidi kukua na kukua, na wanakuja kugundua wakiwa tayari wamechelewa. Kwa hiyo alianza hapa, na tunaona matangazo mengi sana, yana matangazo mengi ya televisheni tunaona yanaruhusiwa, yanarushwa, lakini ukiangalia katika jicho la kimaadili unaona kuna tatizo pale ambalo linaendelea kulelewa ambalo ni kubwa sana. Ushuhuda wa 9 anasema nilikuwa kidato cha tano shule huyu, wakati ambapo kwa mara ya kwanza niliona kikundi cha wavulana wenzangu akifanya mashindano ya kujichua. Mashindano ya kujichua. Haya mambo mengi sana yako shule.
mashindano.
Shule kuna vitu vingi sana. Wanaume wavulana wamekaa hivi, wamepanga mstari, wote wako uchi, wanajichua, wanafanya mashindano ya kujichua.
Na mshindi ana zawadi.
Mshinda na zawadi anaweza kazawadiwa labda andazi shilingi 500, 1000, sio hela nyingi.
Sahani ya wali.
Sahani ya wali tu bwabwa, anazawadiwa mshindi wa kwanza. Siku baada ya siku jambo hilo likazidi kukua, na bila kujua matokeo yake, na mimi nikajikuta nimeingia katika uzoefu huu mbaya maishani mwangu. Tangu wakati huo sikuacha tena, na nilitamani kufanya zaidi na zaidi kila ninapokuwa peke yangu. Leo huu ni mwaka wa 10 na sijafanikiwa kuacha kabisa. Huyu alianzia shule, lakini anasema kuanzia pale hajaacha tena. Lakini anasema nimeanza hatua kadhaa za kuacha, ikiwa ni pamoja na kujiondoa kwenye mitandao ya kijamii inayoeneza zaidi mambo haya. Kuna mitandao ya kijamii anasema ameamua kuiacha. Nimejiunga katika vikundi vya maombi na nafanya mazoezi na kusikiliza nyimbo za matumaini. Mungu atamsaidia, atakaa sawa kwa sababu neema yake yatosha.
Amina.
Shuhuda wa 10 anasema sikuwa na wazo kabisa kuhusu picha hizi, ingawa nilikuwa nimewahi kumsikia mchungaji mmoja akihubiri kuhusu madhara yake. Anasema siku moja nikiwa mtandaoni, kuna picha ilitokea ghafla kwenye simu yangu, na nilipojaribu kuikata, kumbe ndio nilikuwa naifungua zaidi. Anasema baada ya pale lile jambo lilibaki akilini mwake, na siku nyingine akaamua tena kuangalia tu. Anasema ni mara moja tu, na wengi wanasema kwani mara moja ina tatizo? Mara moja ina tatizo, lakini kila kitu kinaanza na mara moja. Hakuna kitu kinachoanza na mara nyingi. Kila kitu kinaanza na mara moja. Kwa hivyo anasema baada ya kuangalia ile mara nyingine, historia ilibadilika, na tangu wakati huo hajaweza kabisa kuacha tena kutazama video hizo mpaka leo hii. Kwa hiyo huyu yeye alianzia kwenye simu yake, kuna kitu kilipop kikaingia, akaanza kuhangaika nacho na nini, tayari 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 tayari. Na kwa sababu pornografia inataka zaidi, ukiangalia inataka zaidi, basi tangu wakati ule akawa ameingia katika janga hili kubwa sana.
Akili kahama.
Shuhuda wa 11 na wa mwisho kwa leo. Ziko shuhuda nyingi, lakini tulizoweza kupata na kuziweka pamoja ni hizi 11. Anasema nilikuwa na miaka 12 nilipotazama picha za pornografia kwa mara ya kwanza, miaka 12. Huyu ni binti mdogo kabisa, miaka 12. Hatua ambayo ilinifanya kuwa mraibu wa miaka 20. Kutoka miaka 12 mpaka miaka 32, miaka 20.
Na mbili, miaka 20.
Baba yangu wa kambo alipenda sana kutazama video hizo, hivyo alikuwa na DVD nyingi pale nyumbani. Huyu tatizo halijaanzia shuleni, halijaanzia chuoni, huyu limeanzia nyumbani, ndani ya nyumba kwa wazazi.
Chuoni kwa wazazi.
Nilianza kama udadisi, lakini baadaye sikuweza kuacha tena kwa sababu sikuambiwa kuwa ingeniletea shida yoyote. Hakuwa na guiding. Wale ambao wangemguide wazazi, wangemwelekeza, ndio walikuwa chanzo cha tatizo lenyewe.
Ndio ilikuwa chanzo cha tatizo.
Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unaweza ukaona tatizo ambavyo ni kubwa sana. Baada ya kufikia umri wa kuvunja ungo, wazazi wangu walikuwa wameninunulia kompyuta na simu kwa ajili ya matumizi yangu. Nilipenda kukaa ndani nikiwa nimefunga mlango, na tutaona pia kwamba viashiria vingine vya mtu ambaye anaangalia ngono, anaangalia picha hizi za pornografia, anapenda kukaa mwenyewe na anafunga mlango na anaweka earphone masikioni ili watu wengine wasije wakasikia anachokisikia. Anasema niliweka earphone masikioni ili sauti isitoke nje. Nilijisikia furaha na kuhisi kuwa nimekamilishwa. La, kumbe haikuwa hivyo. Hali hiyo ilinipelekea kupenda sana ngono, na kila mwanamume niliyekutana naye nilitamani kuwa naye. Nimefanya ujinga mwingi sana katika miji ya Mombasa na Nairobi, mahali ambapo nilikulia. Baadaye nilijisikia mpweke sana. Nilijisikia sina thamani wala faida yoyote. Namshukuru Mungu sana kwamba sikupata magonjwa ya zinaa, na zaidi sana nilipata ukombozi. Haleluya. Huyu alikombolewa.
Amina. Amina.
Na sasa nimeolewa na ni mama wa watoto watatu. Kwa kweli niliwachukia sana wazazi wangu, lakini baada ya kukombolewa niliwasamehe pia. Kwa sasa nafanya kila ninaloweza kuwalinda watoto wangu dhidi ya janga hili. Kwa hiyo huyu ni mama wa watoto watatu na amepona. Huu ni ushindi mkubwa kwamba hata wewe unayetutazama kama una tatizo hili, ni kijana, ni baba tayari, ni dada, ni mama, inawezekana kupona. Kwa sababu waliopona pia wapo, na hata sisi lengo sio tu kuonesha ukubwa wa tatizo, ni kuonesha pia jinsi ambavyo tunaweza kujitoa katika uraibu huu ambao umeleta janga kubwa sana katika ulimwengu. Na huyu ni jangili ambaye ana barakoa, hatumuoni katika uhalisia wake.
Asante sana mwinjilisti Samuel Mhololo kwa shuhuda hizo nyingi, lakini pia zinazoweza kusaidia jamii yetu kutoka kwenye matatizo.
Naam.
Tatizo hili halichagui. Tunaona pia ya kwamba hata watoto wanaweza kukumbwa na tatizo hili la kutazama pornografia. Ni viashiria gani ambavyo tunaweza kuviona kwa sisi ambao ni wazazi kwa mtoto ambaye tayari ameanza kutazama pornografia?
Viashiria viko vingi sana ambavyo kwa uchache tu tutaweka vichache, lakini viko vingi ambavyo unaweza ukaviona na kujua kwamba mtoto hapa, kama ni mtoto wako, hata ndugu yako, si tu mtoto, kwamba huyu tayari ameanza kuathirika na ponografia. Kiashiria cha kwanza, anapenda kujifungia mwenyewe ndani. Yuko ndani, yupo tu pale ndani, lakini amefunga mpaka ameweka mpaka ufunguo au komeo.
Au komeo.
Yaani ukifungua mpaka yeye mwenyewe afungue.
Lazima yeye afungue.
Unaweza ukajua labda tayari ni mtu, labda ameanza kuwa mtu mzima, kujiona kwamba anataka usiri, lakini ni zaidi ya hapo.
Mzima.
Na mle ndani anajifungia, hajakaa hivyo hivyo. Ana simu, ana kompyuta ambacho kinamsaidia kuingia kwenye mtandao. Lakini pia kiashiria kingine, anakuwa msiri wa kile anachokifanya mtandaoni.
Okay.
Yaani kama ni kijana wako, ndugu yako, hata kama ni mwenzi wako, hataki uone.
Hataki uone.
Akimaliza tu, kama alikuwa na simu yake, anafuta kila kitu, ana clear. Hata ukienda kuangalia kwenye history, alikuwa anaangalia nini, hautakuta chochote. Hiyo hicho ni kiashiria kwamba alivyokuwa anaviangalia sio vitu vizuri. Ni kiashiria. Lakini pia kutumia sana data, yaani umeweka MB 500 muda mfupi pup, zimeisha, MB 200 zimeisha, halafu anatamani, anataka zaidi, zikiisha anakuwa kama moyo wake unamsukuma kutaka zaidi, unaweza ukaanza kuwa na wasiwasi na kumfuatilia. Lakini pia kubadilika tabia haraka. Kuna mambo yanatokea kama ni ameanza kuwa muhanga ama mwathirika kabisa, kuna vitu vinatokea. Mojawapo ni kuzubaa. Anakuwa kama amezubaa. Alafu pia anakuwa na hasira za haraka, anakuwa na hasira za haraka. Lakini pia kuchelewa kulala, kama ni mtoto wako, mwenzi wako, mpaka umeshalala, yeye yuko tu mahali fulani mwenyewe, ametulia tu kwenye laptop, kwenye simu mwenyewe, na amejiwekea kama uzio fulani, anataka tu au mwenyewe muda mrefu, nyewe mmeshalala.
Ametulia kwenye laptop au kwenye simu. Uzio.
Unaweza ukaanza kutilia mashaka kwamba kuna vitu ambavyo anaviangalia ambavyo sio vizuri. Lakini pia kuamka akiwa na uchovu na kukosa mudi, anaamka kama vile ndio anataka kulala. Unajua tunapolala tunakuwa tumechoka, tunategemewa tukiamka mwili uwe umechangamka.
Umechangamka.
Sasa yeye anapoamka ndio kama anataka kulala. Hilo inakuwa ni tatizo, inakuwa ni kama nikiashiria kwamba kuna vitu ambavyo ameanza kuviingiza katika akili yake vinavyomchosha. Lakini pia kiashiria kingine ni kukosea majibu.
Okay.
Kukosea majibu. Unamuuliza jambo rahisi tu, jambo A, lakini anajibu jambo B.
B.
Yaani anakuwa hana concentration, hana ule utulivu wa akili, kwa hiyo anakujibu kitu tofauti na ambacho wewe umemuuliza.
Hana utulivu wa akili.
Kwa hiyo hivi ni viashiria ambavyo ukiviona unaona kwamba kuna hatua ambazo unapaswa kuzichukua kama mzazi, kama mwenzi, ili uweze kuona jinsi ya kumsaidia.
Asante Mwinjilisti Muhololo kwa kutuonyesha yale ambayo tunaweza kuona kama dalili kwa watoto au ndugu zetu ambao ni wameanza kutazama hizi picha chafu, pornografia. Tatizo linaonekana ni kubwa. Kwa nini halizungumzwi kwenye jamii yetu?
Tatizo hili ni kubwa, ni kubwa sana kuliko ambavyo hata sisi tutaweza kulielezea. Sisi tunapita juu tu, lakini tatizo ni kubwa sana. Hata hivyo tunatoa mwanga kuona jinsi ambavyo tatizo lilivyo. Kwa nini sasa halizungumziwi sana? Kwa nini wanaharakati, watu mbalimbali hawaingii kulizungumzia kama wanavyozungumzia mambo mengine katika ukubwa wake?
Mambo mengine.
Ziko sababu nyingi, lakini mbili za haraka ambazo mimi nimeziweka kwenye somo langu hapa. Ya kwanza, wale ambao wangeizungumzia na wao ni wahanga pia.
Ndio.
Kwa hiyo mhanga kupata ujasiri wa kuizungumzia ni ngumu kidogo. Kulingana na takwimu tulizoona pale zinaonyesha ni watu wengi ambao wameingia katika janga hili. Kwa hiyo huenda wale ambao wangepaswa kupiga kelele wao ndio wanaotakiwa kusaidiwa. Hili si jambo la kukemea, hili ni jambo la kutoa msaada, kusaidia, kuonesha watu vile ambavyo wanapaswa kuwa. Ni jambo la huruma, sio la kumhukumu mtu. Tumeona sababu wengine walikuwa wadogo, wengine walisababishiwa, wengine walikuwa shule hawana uangalizi. Kwa hiyo tayari mtu ni mraibu, sio wewe sijui mjinga na nini, hapana. Ni jambo la kuhurumiwa. Kwa hiyo inawezekana ambao wanatakiwa waliseme ndio wanaotakiwa wasaidiwe na kuhurumiwa.
Wasaidiwe.
Lakini sababu ya pili, tamaduni zinaifanya ponografia kuwa mada ya aibu kuizungumzia. Si kitu rahisi watu kukaa na kuanza kukizungumzia, kwa sababu pia kwa namna ilivyo ni jambo la usiri hivi. Kwa hiyo linaonekana kama vile halipo, lakini lipo, kwa sababu hata watu ambao umekaa nao huwezi kuanza kugundua kujua huyu analo, huyu hana, huyu analo, huyu analo. Ni jambo la siri. Ni miongoni mwa zile dhambi ambazo zinaitwa dhambi za siri. Mtu anakaa nayo tu ndani. Kwa hiyo hii ni dhambi ambayo ni ya siri. Ndio maana si rahisi pia watu kuizungumzia sana, kwa sababu inaonekana kama vile haipo.
Aibu ni sumu kubwa.
Ndiyo, aibu ni sumu kubwa, na watu wamekuwa na aibu ya kuzungumzia, wakati aibu ikiendelea na tatizo linaendelea. Na kuna utofauti kati ya aibu na hatia. Hatia ni tofauti na aibu. Hatia inasema nimefanya vibaya, ambalo ni jambo zuri kugundua kwamba umekosea.
Umekosea.
Lakini aibu inakwambia mimi ni mbaya. Yaani aibu inakuangamiza. Mimi ni mbaya. Msingi wa aibu ni kujidharau na kujiona kuwa hauna thamani yoyote, hufai kitu.
Wala ufai.
Aibu ya mtu inatangaza jambo fulani kwamba sitoshi, sifai chochote na stahili kutokuwepo. Kuna kitu kibaya sana kwangu, mimi ni mbaya, sifai. Aibu. Kwa hiyo mtu akifikiri hayo anaona ya kwamba ni bora ninyamaze kuliko kuaibika katika mambo kama haya. Mtafiti mmoja anaitwa Brené Brown anafafanua aibu kama hisia yenye uchungu sana au uzoefu wa kuamini kwamba sisi ni wenye kasoro na kwa hiyo hatustahili kukubaliwa au kuhusishwa chochote. Kwa mtu akifikiria hiyo aibu akiwa na mtazamo huo, si rahisi kulizungumzia jambo hili wala kutafuta msaada kwa watu wengine.
Sasa tunatokaje hapo? Na wahanga waraibu wa ponografia wanajifariji na maneno ya kujifariji juu ya mambo haya wanayoyafanya.
Ya, wanajifariji na wengi wanajifariji kwa maneno mengi.
Tunatokaje hapo?
Sababu namna moja ambayo watu wanajifariji, wanasema hii ni njia salama ya kujitosheleza bila kutumia fedha wala kujieleza. Yaani kwamba haihitajiki kwenda kujieleza kwa mtu, aanze sijui na kwa binti labda aanze kumweleza hivi na hivi na hivi. Anaingia tu katika chumba chake, anaangalia pornografia, anachukua sabuni, anajitosheleza. Kwa hiyo mtu anaona kama hili jambo ni zuri tu, ni njia salama, sitapata magonjwa na hivyo ni jambo zuri.
Na wala hatumii gharama yoyote.
Na situmii gharama, sitapata ukimwi, kaswende, kisonono, nitaendelea kuwa sawa tu, sitapata changamoto za kiafya. Ndivyo wanavyojifariji.
Lakini wanasema pia inaongeza ubunifu katika mapenzi kwa wanandoa na wapenzi. Wanajifariji kwa maneno hayo kwamba unapoangalia ponografia inakupa mbinu. Wakati wakifikiri wanapata mbinu, kumbe ndio wanapata tatizo ambalo linawamaliza na kuisha.
Ndio wanaisha.
Lakini pia wanajifariji kwamba kujichua kunaokoa muda. Ni tap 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 tap, kumbe hawajui kwamba hilo tatizo linapoendelea, tutaona pale mbele jinsi ambavyo mpaka akili yenyewe inaelekezwa kuzoea kitu ambacho sio halisi. Kwa hiyo wanajifariji kwa maneno ambayo kimsingi ndio ambayo baadaye yanawaangamiza kabisa.
Pale mwanzoni kwenye takwimu tumeona ya kwamba watazamaji wa ponografia ni wengi, lakini pia fedha ambazo zinapatikana kwenye huu mlango ni nyingi.
Sana. Nyingi sana.
Kuna kwa wazalishaji ni biashara tu au kuna jambo lingine?
Ya kwa nje unaweza ukaona ni biashara ambayo inafanyika. Unajua mfanyabiashara hajali mlaji. Wengi hudhani ya kwamba wafanyabiashara wengi hawamjali mlaji, ila wanafanya kitu ambacho kama kitawapa faida zaidi na mlaji atakipenda, basi hawajali sana kuhusu mlaji.
Wanaangalia,
Na malengo ya wazalishaji wa hizi ponografia sio tu biashara. Huu ni mpango wa shetani kabisa kuhakikisha kwamba maisha ya mwanadamu yanapoteza kusudi. Yaani mwanadamu anaishi nje ya kusudi la Mungu, anampotosha.
wanatoka kwenye njia ambayo Mungu alikusudia.
Ya hilo ndo lengo. Kwa hiyo lengo kabisa la kwanza ni kuharibu tabia ya mtazamaji. Wakorintho wa kwanza 15 aya 33, Biblia inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kama mazungumzo kwa kuzungumza hivi yanaharibu tabia njema, kwa kubadilishana mawazo hivi na mtu, kubadilishana pia mawazo na yale maponografia na kuyangalia na kuingiza kichwani na kusoma, yataharibu tabia njema. Kwa hiyo wao wamelenga kwenye tabia.
Okay.
Wao wamelenga kuhakikisha tabia wanaizika chini kabisa. Lakini pia wana malengo ya kuharibu ndoa na familia. Katika kitabu chake cha An Affair of the Mind, mwandishi Mkristo Laurie Hall anasimulia hadithi yake ya kuhuzunisha ya uraibu wa mmewe ambaye alianza taratibu mpaka akawa mchepukaji. Yaani alianza kuangalia ponografia mpaka akatoka kwenye ule ulimwengu wa kusadikika akaingia katika ulimwengu halisi akawa mchepukaji. Aliandika kwamba nilimuona mme wangu akipoteza roho yake kwa ponografia. Nimewasikia wanawake wengi wakilia huku wakiniambia jinsi waume zao nao walivyopoteza roho zao kwa ponografia. Ponografia huua nafsi, huiba moyo na kuharibu akili.
Okay.
Inaua nafsi, inaiba moyo, inaharibu nini?
Inaua nafsi.
Akili.
Okay.
Ponografia sio uhalifu usio na madhara kama wengi wanavyodhani kwamba ni ngono salama, ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo wazalishaji wana malengo. Huwezi kutenganisha kati ya ndoa na tendo la ndoa. Huwezi kutenganisha.
Ni mapacha wawili wanaokwenda pamoja.
Yaani ni huwezi kutenganisha kwamba kuna ndoa bila tendo la ndoa, huwezi kutenganisha. Huwezi kuwa na kimoja bila kuwa na kingine. Katika Waebrania 13:14 Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Kwa nini? Kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia nini? Adhabu.
Adhabu.
Kwa hiyo Mungu anapozungumzia mtazamo wetu kuhusu ngono, anaanza kwa kurekebisha kwanza maoni yetu kuhusu ndoa.
Ndoa.
Anasema huwezi kuongelea habari ya watu kuwa katika mahusiano ya kingono wakati sio wanafamilia. Shetani ndicho anachokifanya, tutaona pale mbele. Anajaribu kuitenganisha ndoa kiwe kitu kingine ambacho hakihusiani na tendo la nini? La ndoa. Kwamba watu wanaweza kuwa na tendo la ndoa lakini bila kuoana, bila kufunga ndoa, bila kuwa wenzi.
Bila kuona
Kwa hiyo hili ni lengo pia la wazalishaji. Pornografia huwafanya wanandoa kuwa na matarajio na hisia zisizo na uhalisia, na wanaposhindwa kutoshelezwa na wenzi wao, kwa sababu wanahisi mbona lile kama linawezekana, halafu huyu atakuwa ni mzembe, atakuwa hanipendi, hanijali.
na uhalisia.
Kwa hiyo migogoro inazuka ambayo inapelekea ndoa kuvunjika. Kwenye takwimu tuliona 50% ya ndoa za Marekani zilizovunjika zilisababishwa na nini? Na uangaliaji wa pornografia. Tofauti na wengi wanavyoona, wanasema fedha, wanasema mambo mengine ya kiuchumi na vitu vingine vingi, lakini sababu mama ambalo halizungumziwi liko ndani ya barakoa ni pornografia. Yeah.
Asante, asante mwinjilisti. Mambo makubwa haya. Mungu atusaidie na isaidie jamii yetu ili iweze kupona, lakini pia irudi kwenye misingi.
Amina. Amina.
Jambo hili kama tulivyoona mwanzoni ni kwamba halichagui.
Mm.
Halina mtoto, halina mtu mzima, halina babu, halina bibi.
Mm. Mm.
Wako vijana ambao hawajaoa na kuolewa, hawa mabachela, wanalichukuliaje swala la pornografia?
Wanajifariji kama tulivyoona pale mwanzoni, wanajifariji. Mabachela wanajifariji kwamba kwa kuwa mimi sijaoa, sijaolewa, nikifanya hii itakuwa ni salama kwangu. Wasio na wenzi wanaamini kuwa wanaweza kushiriki tendo la ndoa kwa kutazama pornografia na kujichua bila kufanya uzinzi au uasherati. Kwa hiyo mmoja anaweza akadhani kwamba ni mwaminifu kwa sababu hatembei au hafanyi uzinzi, uasherati na mtu halisi, kwa hiyo ni mwaminifu, amejitunza. Kumbe roho yake tumeona kwamba inaiba nafsi, akili, moyo.
Akili na moyo
Kwa hiyo kumbe tayari ameshajihusisha katika kile anachodhani sio, lakini kumbe ndicho hasa.
ndicho hasa,
Kwa hiyo pornografia ni aina ya uasherati kwa sababu ni tamaa, lust, ni tamaa, ni ngono.
na inaharibu akili, roho na mwili.
Kila mraibu wa pornografia ana tamaa ya kulala na wanawake anaowaona mtaani, kanisani, sokoni, bichi au mahali popote. Naomba nirudie hili. Mpendwa mtazamaji, unaponitazama na kusikiliza, narudia jambo hili muhimu sana. Kila mraibu wa pornografia ana tamaa ya kulala na wanawake anaowaona mtaani, kanisani, sokoni, bichi au mahali popote. Kwa hiyo tuna watu wengi wapo makanisani hawajaenda kwa ajili ya kumwabudu Mungu, ila wameenda kujaribu kuzitoa zile hisia, zile fikra zao wanazo kwa vitu wanavyotazama mitandaoni na kujaribu kuziweka katika uhalisia wale mabinti wanaowaona makanisani na mitaani na sokoni.
Uhalisia. Sisi tunapita tukiona ni dada na kaka, yeye anamuona mtu akiwa ana nguo.
Yeye anamuona hana nguo kabisa. Na ndivyo pornografia inavyopeleka akili.
Akili.
Katika kitabu cha Mathayo 5:28 Biblia inasema, lakini mimi nawaambia kwamba yeyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa hiyo unaweza ukajiangalia kijana mwenzangu kwamba umeshazini na wanawake wangapi? Na kilele cha juu sana cha msisimuko na mhemuko unaompelekea mtu kumtazama mwanamke kwa kuzini naye ni pornografia. Hakuna kitu kingine, ni pornografia
Tatizo ni kubwa sana.
kubwa sana.
Hapo mwanzoni tumeona ya kwamba pornografia inaathiri kiroho.
Ina madhara makubwa kiroho.
Pornografia na hali ya kiroho unaweza kuisemaje mwinjilisti?
Tutaendelea kuona hapo mbele kuna vitu vingi ambavyo ni utafiti pia ambavyo vinaonesha mambo ambayo kwa kweli yanatisha. Mwandishi Mkristo Tim Alan Gardner anatukumbusha kuwa Mungu alikusudia tendo la ndoa lipatane na Mungu. Yaani tendo la ndoa ni ibada ambayo inamhusisha Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama kuna chochote pale katikati kinataka kuliondoa, maana yake kinataka kuvunja mahusiano ya mwanadamu na nani? Na Mungu.
Na Mungu wake.
Hilo ndilo kusudi la shetani. Na mwandishi huyu anaandika kwamba urafiki wa kimapenzi ni uzoefu wa kiroho. Yaani ni uzoefu hata wa fumbo usioelezeka kibinadamu. Urafiki wa kimapenzi ambapo miili miwili inakuwa mwili mmoja katika muungano wa ndoa.
Mmoja.
Mungu anakuwepo kila wakati haya yanapotokea. Yaani kila muunganiko huu unapotokea Mungu anakuwepo. Kwa kweli tendo la ndoa ni takatifu. Ni sehemu takatifu katika ukaribu wa ndoa na ni ibada inayoalika na kukaribisha uwepo wa Mungu. Mjumbe wa Mungu Ellen White naye anaandika kwamba katika kitabu cha Adventist Home kurasa wa 99 anasema wote wanaoingia katika mahusiano ya ndoa wakiwa na kusudi takatifu, mume kutoa mapenzi safi ya moyo kwa mwanamke na mke kulainisha na kuboresha mapenzi ya mume wake na kuikamilisha tabia yake, hawa hutimiza kusudi la Mungu kwao. Malaika wa Mungu watakuwa wageni nyumbani wakitakasa ndoa yao. Unaona Mungu alivyokusudia.
Amina.
Mungu alikusudia jambo kubwa zaidi, lakini shetani amejaribu kulipotosha, na hivyo pornografia inatangaza kwamba familia si kitu cha lazima.
Shetani yeah.
Pornografia ni mharibifu mkubwa wa ukuaji wetu wa kiroho.
Ni dalili zipi tunaweza kuziona kwa mraibu wa pornography?
Ziko nyingi kama tulivyoona pale mwanzoni kwamba tuliangalia kwa watoto kwamba kama ni mtoto au mtu wako wa karibu pale nyumbani unaweza ukaanza kuona kuna vitu hivi vinaonesha. Lakini kwa dalili za uraibu, mtu kuwa mraibu ni tofauti na mtu anayeangalia tu pornografia. Lakini kuangalia pornografia ndiko kunapelekea kwenye uraibu.
Uraibu.
Ni rahisi mtu ambaye anaangalia tu kuacha kuliko tayari ambaye ni mraibu.
Ni mraibu.
Sasa dalili za uraibu kwamba huyu tayari ana uraibu wa ponografia, kwanza ni kukasirika haraka na kujisikia huzuni. Ingawa si hizi dalili si jumla kwamba ukiona tu hivi tayari ni hivi, lakini ni sehemu ya viashiria kwamba huyu mtu tayari ni mraibu. Anakuwa na hasira za haraka, anajisikia huzuni, hata anaona ni mtu ambaye hastahili. Tuliona pornografia inamfanya mtu awe na aibu, na aibu ni kukwambia wewe ni mbaya. Kwa hiyo pornografia hufai.
Fai.
Kwa hiyo pornografia inapelekea pia mtu kujisikia huzuni. Lakini pia hasira za haraka hizi, ulishawahi kukaa kwenye kupanda basi au daradara hizi za mjini, na unamgusa tu mtu kidogo anakutukana kama vile alikuwa amekusubirishia. Na watu tu wanasema huyu mtu ana msongo, anasonona. Lakini kuna jambo hili ambalo halitajwi, liko ndani ya barakoa, pornografia. Si wote wenye hasira za haraka kwamba wanaangalia pornografia, lakini wanaoangalia pornografia pia wana hasira za haraka, kwa sababu tayari akili imeshamwambia, yani mwenyewe ameshajiambia kwamba si kitu, hafai, hana cha kupoteza. Kwa hiyo anaweza akafanya chochote, akaongea chochote, kwa sababu hana thamani tena, kama ambavyo pia anajichukulia. Lakini pia kupenda kujitenga na wenzake, kama ni teamwork, ni kama wafanyakazi ofisini, hapendi kushirikiana na wenzake kwa sababu anajihisi kwamba yeye sio sehemu yao, tayari ameshajitenga.
Ule mwingiliano na watu wengine.
Ya tayari ameshapoteza ile mudi na ile amepoteza ile ari ya kuwa pamoja na watu wengine. Lakini pia kushindwa kuacha. Kushindwa kuacha ni tatizo lingine, ama ni dalili ambayo unaweza ukaiona. Kuna mtu ambaye anaangalia pornografia, halafu kuna mraibu. Mtu anayeangalia tu bado hajawa mraibu, huyu ni rahisi kuacha. Ingawa huku kuangalia mara moja, mara mbili, mara tatu, ile jumla ndio inayotengeneza uraibu.
Uraibu.
Lakini kuna yule ambaye tayari ameshafika kwenye shimo kabisa, na mwingine bado anachungulia kwenye shimo, anachungulia akiwa juu. Huyu anayechungulia ni rahisi kuacha kuliko huyu ambaye ni mraibu. Kushindwa kuacha, hawezi kufanya kitu chochote bila kuanza kuangalia pornografia. Kukosa ari ya kufanya kazi kwa umakini. Anafanya kazi bila umakini, concentration inapungua kwa sababu tayari utulivu wa akili hakuna.
Hakuna.
Imeshamzoa kumtoa kwenye hali halisi na kumpelekea kwenye ulimwengu ambao ni fantasy tu, ulimwengu wa vitu vya kufikirika, tayari anakuwa hana ari ya kufanya kazi kwa umakini.
Ulimwengu ambao sio halisi.
Unaweza ukatumia jina ambalo sijui kama ni zuri sana, anakuwa kama zezeta. Yaani ukimwangalia unaona kama hayuko sawa, lakini ana akili tu. Hana historia ya magonjwa, labda ni mwehu mwenda wazimu, lakini tayari akili ndio kila kitu. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako.
Imeshaharibiwa tayari.
Moyo unaosema ulindwe sio huu moyo hapo unaozungusha damu, ni akili, mind, mawazo.
Usukuma damu.
Usipoweza kulinda mawazo, ni kama vile wewe mwenyewe tayari unaingia katika hali ambayo hautaweza tena kutoka. Lakini pia kujishtukia kila wakati, unahisi kama vile kila mtu anajua unachokifanya. Ina uhusiano na dhambi nyingi. Unapotenda dhambi inakufanya ujihisi kwamba watu wote wanajua. Ndio maana hata mkikaa mahali fulani, hata kanisani, mhubiri anaweza kahubiri kuhusu dhambi fulani, halafu wewe ukamchukia, hata akisema hebu nitazameni, wewe unaweza ukaogopa kumtazama, unahisi kama vile tayari yeye anajua ulichofanya.
Unaona kama unasema wewe.
Ndivyo dhambi inavyofanya kujishtukia. Sasa mtazamaji wa pornografia anakuwa ni mtu ambaye anajishtukia. Hata ukimwangalia machoni hivi, ukamkazia tu macho hivi, hawezi kukutazama, anainama.
Au anakuambia mbona unaniangalia sana.
Au anakuwa na wasiwasi na mashaka. Lakini pia kuhisi hali ya kutokustahili kama tulivyosema ni miongoni mwa dalili. Kuhitaji zaidi na zaidi, yaani ukishaanza huachi, ni miongoni pia mwa dalili za uraibu. Lakini pia kupenda kujifungia chumbani, tulisema hilo. Anafunga sio tu kukinga, anafunga kabisa, anafunga kabisa na kufuli.
Anafunga kabisa.
Kwa hiyo hizo pia ni dalili. Lakini pia kuchelewa kulala tulisema, na kubadilika tabia na mwenendo unabadilika. Hizo ni baadhi ya tabia ambazo ukiziona unajua huyu mtu ni mraibu wa pornografia.
Matokeo ya pornography katika ndoa ni yapi?
Matokeo ni mengi, na moja ya matokeo tuliona kwamba malengo yao ni kuharibu ndoa kabisa. Malengo ya wazalishaji sio tu kutengeneza pesa, ni kuhakikisha ule msingi kabisa wa familia umeondoka, na ukiondoka tutaona mbele kila kitu kinakuwa kimeondoka. Lakini pia inapunguza uaminifu na hisia za usaliti. Yaani mtu ambaye akigundulika kwamba mwenzi mmoja kati ya wale anaangalia picha za ngono, Yule mwingine anahisi kusalitiwa, anakosa uaminifu na yule mwenzi wake na kuanza kujiona kama kuna vitu ambavyo vinapungua kwake. Kwa hivyo ile amani pia ya moyo inaondoka. Lakini pia kunakuwa na maoni potofu ya uhusiano wa kimapenzi. Mtu akiangalia hizo picha anatoka huko na mawazo ambayo hayatatimia katika uhalisia. Kwa hiyo ile inajenga mtazamo potofu wa mahusiano ya kimapenzi. Inapunguza pia ukaribu wa kihisia, kiroho na kimwili. Tumeona kwamba watazamaji wengi wa ponografia hata hali zao za kiroho zinarudi nyuma. Kwa hiyo ikisharudi nyuma hali ya kiroho hata katika familia, manake mtakuwa mnalala, hamna program za maombi, hamna mipango yoyote ya usomaji wa Biblia na vitabu vingine vya dini. Hii hali inaathiri kabisa moja kwa moja suala la ndoa. Lakini pia inapunguza usikivu, upole na wema ndani ya familia. Inapunguza hali ya kuwa na afya ya kiakili na kimwili katika familia. Kwa hiyo inaathiri moja kwa moja swala la ndoa na inaongeza pia hatari ya taraka. Tuliona katika takwimu 50% ya taraka nchini Marekani zimesababishwa na utazamaji wa ponografia. Kukosa hamu ya tendo la ndoa na mwenzi wa kweli. Tunaposema mwenzi wa kweli, maana yake yule halisi. Achana, si unakuwa na mawazo mengi, yale mapicha yanazunguka zunguka kichwani, kwa hiyo inakufanya ukose hamu ya tendo la ndoa na huyu wa kweli, huyu halisi. Inaondoa msisimko wa kimapenzi na yule mwenzi halisi. Lakini pia kufanya tendo la ndoa kwa huku akilini ukiwa na picha zao wa mitandaoni kuna kufanya uwe kama unafanya uigizaji katika huyu mpenzi wa kweli. Kufanya majaribio ya ngono kinyume na maumbile kwa sababu ya kile ulichokiona. Tunaona sasa hivi kuna mlipuko mkubwa wa mambo ya ushoga, ulawiti, usagaji, vitu vingi. Watu wanadhani ya kwamba kuna sehemu vinakotokea kwingine, lakini hawafikiri kuhusu ponografia. Kama wangefikiri kuhusu ponografia, wakaanza kupiga vita ponografia, haya mambo mengine yote tungeyadhibiti kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tungekuwa tumefunga mlango wa kule ambako watu wanaanzia kupata huu uelewa wa mambo yasiyofaa. Lakini pia kumuona mwenzi wako ni mzembe au mvivu kwa sababu ya ulinganishi, na kushindwa kumridhisha mwenzi wako pia kwa sababu ya ukosefu wa utulivu wa kiakili, kihisia. Lakini pia kwa sababu ponografia inaendana pia na kujichua, husababisha pia kuathiri utendaji urijari wa mwanaume. Lakini tunaweza kufikiri kuhusu mambo mengi pia kuhusu udumavu wa kihisia. Sasa hisia ikisha kuwa haiko sawa, tayari hata tendo la ndoa au ndoa kwa ujumla inaingia katika hali ya kuzorota. Ponografia ni tamaa mbaya. Wanaume hutamani wasichokuwa nacho. Watazamaji wa ponografia wanawapenda wanawake wanaowaona kwenye picha na kwenye video, lakini ambao hawawezi kuwa nao katika uhalisia. Frederick anasema waraibu wanapenda sana ponografia. Wanailisha tamaa yao mbaya. Tamaa inapolishwa inastawi na kumtengeneza mtu ambaye hawezi kufaa katika jamii halisi. Hivyo ndivyo ponografia inachotaka. Wanawekeza pesa nyingi, muda na nguvu katika jambo hilo, na hiyo hali inateketeza kabisa maisha yao. Hali hiyo huwatenganisha wanandoa na kuwafanya hata kama wako karibu kimazingira, yani unakuwa karibu na mke wako hapa kimazingira tu, lakini kihisia mnakuwa mbali sana. Mmoja anakuwa hapa lakini anawaza Marekani, anawaza Ulaya, anawaza nchi za mbali. Kwa hiyo mnaonekana kama vile mpo karibu kimwili, lakini kihisia, ambayo hisia ndiyo inayobeba ile intimacy, ule ukaribu, mnakuwa mbali. Kila mmoja anakuwa yuko mbali na mwenzake. Wengine wanaweza wasione ubaya wowote katika kufuatilia video hizi. Wanaweza kufikiri hivyo kwa sababu hawajihusishi katika uhusiano wa kimwili na kwamba hiyo haiwezi kuchukuliwa kuwa ni uchepukaji au uasherati. Lakini kama tulivyoona mwanzoni, pornografia ni uchepukaji na uasherati. Na inazaa mambo yote hayo mengi maovu ambayo leo yanatiririka katika jamii kama mvua ya masika inayonyesha bila kuweza kuzuiliwa. Lakini ni vyema pia tukafahamu kuwa pornografia ni kibebeo cha roho za kishetani. Kwa hiyo unapojihusisha katika utazamaji wa pornografia, unaiuza nafsi yako kwa shetani. Na unapoiuza nafsi yako kwa shetani, maana yake unakaa chini ya usimamizi wake. Ndio unaweza kuona mtu anafanya jambo ambalo hamkulitegemea. Mtu mwenye heshima kabisa, mwanzoni tulisema pornografia haimwogopi mtu. Mtu mwenye heshima ambaye hamumtazamii kama anaweza kafanya hivyo, anafanya mambo msiyoyategemea, mambo ya aibu kabisa, kwa sababu muunganiko wowote wa kiroho unakuwa kwa hiari, Umeiuza nafsi yako kwa nani?
Kwa shetani.
Kwa shetani. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo wengi hawapendi kuyaongelea, lakini ndiyo uhalisia wenyewe.